Nahodha wa klabu ya Chelsea Thiago Silva ameamua kuyatoa ya moyoni kwenye mahojiano aliyoyafanya na vyombo vya habari baada ya mchezo wa robo fainali dhidi ya Real Madrid kwa siku ya jana. Kwenye mahojiano hayo, Captain Thiago Silva aliwaambia jarida la Daily Mail ya kwamba wengi wanazungumzia kuhusiana na suala la kubadilisha makocha, lakini nadhani sisi kama wachezaji yafaa kutimiza wajibu wetu kikamilifu. Tumekuwa na makocha watatu msimu huu, wanne kama tukimjumuisha na Bruno Saltor. Kubadili makocha ndiyo imekuwa dhana kuu, lakini inafaa tutazame wapi tunakosea na tubadilike. Thiago Silva alimalizia kwa kusema ya kuwa kuna wachezaji wengi sana na mwalimu inabidi achague wachezaji 11 kwenye kundi la zaidi ya wachezaji 30. Tumesajili wachezaji 8 Januari pekee. Inafaa tujaribu kuweka mikakati maalum, vinginevyo msimu ujao pia tunaweza kurudia makosa yale yale. Kauli hii wengi wameielekeza kwa wamiliki wa klabu hiyo ambao wanaonekana kushindwa kuweka mipango na mikakati sahihi kwa ajili ya klabu hiyo. Ikumbukwe kwamba baada ya kuingia kwa wamiliki wapya pale Stamford Bridge, nikiwazungumzia Todd Boehly pamoja na wenzake, kumekuwa na mabadiliko mengi na makubwa sana kwenye uongozi wa klabu hiyo. Bruce Buck aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo aling'oka madarakani baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa takriban miaka 19. Petr Cech, Guy Lawrence, mwanamama aliyesimamia makubaliano ya sajili mbalimbali za wachezaji, Marina Granovskaya, aliyekuwa kocha wa magolikipa Christophe Lolicon, pamoja na Jason Griffin aliyekuwa meneja wa Stamford Bridge pamoja na kiwanja cha mazoezi cha Cobham kwa takriban miaka 30. Wote hawa wametengana na Chelsea na kati yao wapo waliohudumu kwa muda mrefu sana klabuni humo. Hivyo mabadiliko haya ni makubwa sana kufanyika ndani ya muda mfupi, na kwa namna moja ama nyingine yanaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye mwenendo wa Chelsea. Msimu wa mwaka 2015-2016 ndio msimu wa mwisho kwa Chelsea kumaliza ligi wakiwa nafasi 10 za chini kwenye Premier League. Walifanya hivyo wakiongozwa na Mholanzi Guus Hiddink. Hivi sasa Chelsea wanashika nafasi ya 11 huku ikiwa imesalia michezo 7. Na ukweli ni kwamba msimu uliofuata baada ya msimu wa 2015-2016 Chelsea walimaliza nafasi ya kwanza chini ya Antonio Conte. Na niambie mwana SnS, unaungana mkono na Captain Thiago Silva kwenye hili? Je, wamiliki wa klabu hiyo wamekosa mipango na mikakati maalum kwa ajili ya kikosi hiko? Jumuika nasi kwenye comment section. Naitwa Kubebeka Bernard, nikuombe usiache kuifuatilia SnS.